Vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyo kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali inayotokea mtaani. Waliokaa hapa mbele yako bwana ni mamake Salama na Latifa. Ni mara chache sana kuona wapo pamoja, lakini leo wapo pamoja, japokuwa malengo yao mara nyingi yanakuwa ni mamoja, ila huwa wakai sana pamoja. Naona leo wapo ndani ya kijola pambe, wenyewe wanakiita sare zao hizo. Nataka tuongee nao bwana mawili matatu. Unajua leo kuna tukio kubwa linatokea la ile harusi ya mama yake na Hadija. Sasa nataka tujue nini kinaendelea na nini na kwaje kwaje wao wana sare. Jamani, habari zenu?
Salama za kwako.
Kwangu mimi poa. Vipi Latifa?
Ah, safi tu, tuko poa kama unavyotuona pambe ya mjini tunayo na sisi. Watoto wa mjini hatushindwi na jambo. Mpaka sasa hizi wewe mmoja anatakiwa aelewe kwamba sisi ni nani.
Naona mmewaka kweli kweli. Okay, vipi sasa mbona mna sare hii? Sare nataka nijue nini kinaendelea hapa.
Kinachoendelea hapa hii na tulivyosikia ndo sare ya harusi. Sasa sisi kwa kumkomesha sisi wenzake sare za harusi ndo tushazitimba. Yaani tumekata lile lile dela la shughuli yake na ndo tumeshalitimba, tushalichujisha. Kiufupi mtaani sasa hivi lisha trend. Kabatai hajawapa hizo pambe zake zije zivae.
Latifa, ili wazo
Hichi Masalama umesahau. Hichi hapa hichi anakwambia cha nini, anaita fagia uwanja. Anaona vizuri fagia uwanja.
Sijui ndo fagia, atajua mwenye.
Sasa yeye kama kakivaa yeye sisi tunakosaje? Unanielewa vizuri? Yaani mimi nilivyosikia tu katika mambo yangu ya kutrend, nilivyotrendishiwa tu hii habari. Nikaja nikaambia pambe zangu, jamani kuna jambo hili na hili na hili na hili. Hapa kwami kitu. Hela mimi ninayo. Nilichokifanya mimi nimeenda Kariakoo nimechukua videra vyangu, nimechukua vijora 30. Yaani ujue nina watu. Vijora 30. Nimekuja nimepitisha kwa pambe zangu zote. Tumevaa kama hivi unavyotuona. Afu hatujali wala nini. Yaani tumejipanga. Sio, unanielewa? Yaani tumejipanga kwa hili. Na hilo ni trailer tu, picha kamili linakuja.
Na kwa nini sasa mmeamua mfanye hivyo na ni harusi ya mwenzenu jamani?
Harusi ya mwenzetu? Kuna harusi, wewe unavyoona kuna harusi pale. Nishakwambia liwalo na liwe haogopi nini mtu. Yaani mama Hadija atazalilika, namuonea huruma. Na yule Hadija nishakuelekeza toka jana mambo yake, mshenzi mshenzi sana yule dada. Yule dada sio kunisaliti mimi. Masalama, hebu nawe waambie.
Niwaambie mimi ninalo. Nasubiri hilo jambo litimie. Maana sikajikuta yeye anawanga mpaka anapitiliza viwango vya kuwanga. Sasa na sisi tena tumeamua mambo ya kuwanga tumemwachia yeye aendelee kuwanga, atuendishe uchawi. Sasa hivi sisi hatutaki habari ya uchawi, sasa hivi sisi ni kipigo live. Tena hata huyu anaitwa nani sijui Hasani. Akibisha tu anapigika kuanzia pale huyo bwana harusi akifika nyumbani ana manundo yake ya kutosha. Hatutaki ubishi. Tena aelewe.
Yaani yule bwana harusi anatakiwa alale wiki nzima ndani. Yaani wiki nzima nini? Ndani. Kaka katulia tu, yani kimuuliza wewe vipi? Safi. Yaani safi salama, tukae kwa kutulia. Sitaki eka eka. Yaani labda aondoke kwa upendo tu wa dhati. Bwana mke wangu tuondoke. Ila akileta ubishi anapigwa kipigo hicho ambacho hajawahi kupigwa. Yaani nishaongea na hapa. Mungu wangu ule mbinguni. Hasani. Hasani. Hey. Yaani umeakoroga. Yaani anakwambia hivi mama Hadija, mmeakoroga na msubiri kuyanywa.
Masalama, we mama mtu mzima sana afu naona mfuatilia Latifa kwamba mnaenda tu kupiga. Kwa nini mnapiga? Kwa nini msitumie njia zingine?
Nilikwambia nataka nirekebishe hii tabia. Kama una kumbukumbu vizuri.
Nakumbuka.
Sasa kichwa chako kisizime data. Usizime data kabisa ya akili yako. Nilikwambia kabisa nataka nikomeshe hii tabia na sio yeye tu. Na wote watakaoiona basi watanisaidia kutrendisha. Yaani ni kipigo sasa hivi, abembelezwi mtu, haombwi mtu wala alogwi mtu. Mama Hadija alogwi mtu. Mweleweshe na binti yako. Halogwi mtu sasa hivi tumeachana kabisa na uchawi, tumeuweka pembeni kwanza, tumeutuliza. Tunguli ziendelee kuiva. Sasa hivi kinachofuata ni kipigo, na kipigo unachopewa ukienda kumhadisia mwenzako haurudii tukio.
Yaani wale pale Masalama nishakwambia. Sekta ile wewe nilokupa usiniangushe ndugu yangu.
Naanzaje?
Sijui unanielewa? Yaani na yule dada ambaye nani yule tulomwambia yule mishamweka kwa ajili ya majudo.
Mwajuma.
Mwajuma. Ana ugaigaje kuniangusha kwanza.
Hadija jana alitoa tahadhari kwako, akasema usije ukajichanganya na kikosi kimoja hatari sana.
Ya huyu huyu au ninayemjua mimi.
Wifi yako.
Hadija ana kikosi gani? Nilishakwambia toka jana labda misukule. Nayo misukule sio ndio tunapigana nayo. Yaani unavyoona kamati yangu yote ishaipa dawa za kutosha, yani na kinga. Sijaja kizembe na siwezi kufanya vitu vya kijinga. Hadija, sidhani kama unaniweza mdogo wangu. Kwanza nisiweze kukuita, ninakuita tu mdogo wangu kwa sababu nakuona tu kama kitoto fulani hivi cha makamu kidogodogo, afu akijielewi, kijitu kizima kieleweki kidogo. Yaani nakionea huruma sana.
Mbona unasema mdogo dogo alafu unasema tena ni mkubwa kwa kaka yako?
Atajijua mwenye na balaa lake. Mambo yenyewe ndio hivyo kusahau. Mambo yenyewe unaweza kaongea ukasahau, mimi si binadamu. Lakini yule pale Hadija yule mtu mzima kwa kakaangu.
Kwa kaka yako wewe. Mbona wao wanaendana lakini?
Ukweli kabisa ndio huo. Wanaendana na nini? Wewe unavyoona wanaendana na nini? Wanaendana na nini? Au unaona unaongea umbea unataka upigwe saa hizi au?
Mimi sitaki kupiga.
Mimi naongea vitu ambavyo viko real. Kwamba hivi Hadija sasa kumnanga sana kama anavyokuwa anaongea vitu ambavyo havihusiani. Unanielewa vizuri? Yes, kaanza. Mimi nataka nimalize.
Akasema wewe mpumbavu unavunja ndoa yako.
Yeye anajua maana ya kuvunja ndoa. Anajua maana ya kuvunja ndoa. Yeye kwake alikuwa anaivunja mara ngapi, mimi ndo namsaidia. Umeelewa vizuri? Sasa muache aendelee na mambo yake haya anayoendelea nayo, nitamuelewesha.
Si, ni mambo makubwa kweli, mambo ambayo yanatushangaza. Kwa nini sasa mmeamua mwende na sare? Kwa nini basi msingeenda na nguo zingine, mnaenda na sare yao kabisa?
Yaani kuonyesha kwamba sisi hatushindwi jambo. Hata afanyaje, aseme sijui ndo kaeka nini, kaeka ulinzi sijui, atatutoa kama chawa. Si yani namuonea huruma kwa sababu hata huyo Hasani bado hajielewi. Kama angekuwa ni mtu wa kujielewa, angejielewa pale alivyokuwa anacheza na ile misukule ndani, alafu bila faida. Leo hii anakuambia ni maaba, na story ya misukule alihadisia mwenyewe.
Yaani
Amesema yeye ni maamuzi yake haya ya kumpenda Mama Hadija.
Angeishi na misukule.
Ndicho alichotushangaza tena na sisi.
Saizi kageuka tena kawa maamuzi yake, kaosheshwa vyombo yule. Hotpot moja katumia ndoo nzima.
Nakumbuka ile.
Aya, atasema yeye ni akili yake hiyo. Ila kwa kesho haijulikani, haitafahamika kwamba kachukuliwa msukule wala kwa akili yake. Hasani mwanangu, naomba tu nikupe tahadhari ndogo. Ukiambiwa nyoosha nje isipingwe. Ukisema sijui oh mimi sijui nini, jamani Hasani
muelekeze kabisa, kwa sababu mimi ushaniona kuanzia leo shaanza kutrend. Hapo unavyoniona nishakula vitu vyangu mpaka dakika hii. Si unanielewa masalama? Ndio maana wewe nikakwambiaje no kusuka. Yaani si hatusuki.
Kavu kavu.
Kavu kavu mimi mwenyewe umeniona. Yaani hii trailer tu. Picha kamili inaanza. Sikio tim tim timu wa kweli. Yaani tim tim timu wa kweli tunatimua mpaka Mungu apendi.
Wamesema saa 1 jioni leo ndo ukumbini pale.
hawana ukumbi.
Bora tu ulivyotuambia ndugu mtazamaji, maana tulikuwa tunajua kesho.
Kumbe leo leo.
Lakini leo shughuli imeisha, tunaenda kuchukua video sasa hivi.
Saa 1 leo.
Kwa kuingilia ukumbini.
Tukajua labda vinaingia na hivi navyo vinaingia.
Hivi sasa vitakuwa vishachoka. Sisi tumevivaa tangia jana.
Tushachafua. Yaani tunachafua.
Mmeharibu shughuli ya wenzenu.
Tushaharibu na tunataka tumalizie sasa kuiharibu ili imalizikie kabisa.
Tumeiharibu kwa sababu si hajielewi.
Sawa. Latifa, unaonekana unang'ang'ania sana huyu mwanaume huyu Hasani huyu. Nini ambacho wewe unakosa kwa wengine? Kwamba wewe haiwezekani upate mwanaume mwingine zaidi ya Hasani.
Yaani sio kama wanaume nimekosa. Ila asipokuwa sitaki yule mama mtu mzima mimi anishinde kwenye hili. Yaani siwezi kukubaliana na hili hata siku moja. Sababu yeye akachelewa tu kuja mjini. Haizi mimi akanisumbua akili yangu eti kwa sababu mama mtu mzima mimi anishinde mimi. Ndio hicho tu mimi ambacho sitaki kukubaliana na yeye. Sio kama wanaume mimi nimekosa. Nikamng'ang'ania yule tu ndo peke yake ndo mwanamume nakaa najilizaliza kila siku. Yaani yule pale nataka nimuonyeshe yule mama kwamba watoto wadogo tunaweza. Unanielewa? Wewe mtu mzima utabakia kuwa mtu mzima, kazi yako kulea mababu si vijana. Utaumia mama. Yaani namuelekeza hivyo ili akaa akijua kwamba asishobokee watoto wadogo saizi yake wa babu kama yeye bibi atafute babu mwenzie.
Sawa. Kwa umri wako tulikuwa tunategemea ungesema bwana wewe kama umeshapata mwanamke mwingine nenda tu, mimi sikutaki tena, labda ungetafuta mwanaume mwingine. Kwa nini imekuwa hivi?
Nishakwambia wanaume mimi sijakosa. Wanaume napata na wananifuata, yani hivi tukio kwanza lilivyotokea ninavyokuwa na ujua na waandishi wa habari, wanaume wanajitokeza vibaya vibaya, nyota yani ndio imewaka. Lakini sasa kinachokuwa kinashinda Nishakwambia kabisa mimi siwezi kushindwa na Mama Khadija. Yaani ninachotaka mimi hasa nataka nimuonyeshe kama mimi ni mwanamke ambaye nimekamilika.
Shusha brand kweli, watu mtaani wanasema Latifa ananyang'anywa mume wake na bibi.
Kweli, na ndio maana silikubali hilo. Nataka brand yangu iwe juu. Nimrudishe yule mpumbavu ndani. Afu yeye ndo nataka aje anioshe vile vyombo ndani kwangu. Afu mimi naenda kutafuta bwana wangu mwingine wa kuenjoy naye, kwa sababu siwezi kuwa na msukule mimi ndani. Yaani nataka tu nimwaibishe nani? Mama Khadija. Kwamba mimi ni Tifa, sijawahi kuanguka hata siku moja kwenye shughuli zangu.
Okay. Mama Salama, mara nyingi umekuwa ukituambia wewe shida yako kubwa ni kukomesha hii tabia. Wewe wala hilo alikuumiza habari ya kusema labda ni kwa sababu Latifa kanyang'anywa bwana au aliyenyang'anya ni Mama Khadija. Hili likoje?
Mi kauli yangu ndio hiyo hiyo mwanangu. Ndio maana sina shaka wala sihofii. Na japo watu wanasema oh, shughuli hainihusu, si ngoma, yani kama ngoma sio yangu nimevalia kibwaya. Pia nataka nikomeshe hili, na pia huwezi kumsononesha mtu na kitu chake. Yaani nyama yangu bado wewe uloomba, wewe unataka mimi unisononeshe na mzigo wangu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Huyu ni mtoto mdogo na yule mama ni mtu mzima. Mbaya zaidi, yeye kwenye ule ukoo tayari ameshashare kama ndugu.
Kweli.
Kwa nini amsononesha mtoto wa watu lo? Na ukamchukulia mume wake kivipi? Afu mume mwenyewe basi sio hata kama mume wa kueleweka take kwa mkononi ajai. Yaani ni eka eka tu. Ila kwa sababu tunataka kulikomesha hili, lazima tulifanyie kazi. Lakini Hasani hana mbwembwe zozote. Nyimbo nyimbo ataimba yeye, babu ameimba kina Diamond. Yeye anaimba nini?
Na huyo mama yake, huyo mama Hasani umemwona anavyojitapa eti oh, mwanangu akaimba na kina Diamond sijui ni sijui ata wapi, kwa nyota gani alokuwa nayo huyo mwanae ya kufikiana na Diamond yule?
Hasani anasema wewe mle ndani ulikuwa na fujo sana, ulikuwa humsupport kwenye kipaji chake.
Na siwezi kumsupport kwa sana, muona mpumbavu tu, anaimba vitu visivyoeleweka. Hata kawaimbia watu sasa hivi hata sijavielewa bado.
Na anasema leo atafanya show pale ukumbini kwa sababu sasa amepata mashabiki wengi. Wewe ulikuwa unamcheleweshea umpi hela studio.
Mimi sitasubiri hata ashike maiki atafute hao mashabiki. Mashabiki ataenda kuwashabikia ndani, shampa kipigo chake cha kutosha. Maji anaita amma muda huu. Yupo ndani. Sitaki ekaeka, nimeshachoka.
Asa aimbe Hasani mwanangu.
Kaimba lini babu?
Ameshindwa kuimba Billnass jana na Nandy live. Jasho. Wewe unamuelewa? Na atavaa nguo gani ule mtoto apendeze?
Sijui.
Ah jamani.
Akamshone kaniki. Mimi siku ile yenyewe nilipata shida sana kwenye ile ndoa yangu.
Yaani unajua ni vitu ambavyo havieleweki, vitu vimekaa duble duble, mambo yani hayaeleweki, hayaeleweki, yani naonea huruma mimi wameingia shoti wale. Bwana mimi nikikutana na chochote nitakachokikuta ukumbini kinachohusiana na kilevi niko live. Mama Khadija, nakushukuru kama utaweka pombe, naomba ziwepo za kutosha.
Kinywaji chochote hakimwagwi. Mbege tuwekee mbege.
Amwagiwi mtu wala afanyeje ananili kitu chochote mtu. Pale sisi ni kipigo, ukikaa pembeni unakunywa.
Vinywaji vyote tunakunywa.
Yaani askari wakija watatukuta tuko ndani ya ukumbi, tuko live tunaendelea na show za ulevi.
Okay. Latifa bwana, kuna jambo jipya leo limeibuka. Hassan anadai yeye hajawahi kufunga ndoa na wewe wala hana cheti cha ndoa. Wewe alikwambia tusogea tuishi.
Si ndio ninapokuambia kwamba kalogwa. Yule mme wangu wa ndoa, hata mkisema sasa hivi niende ndani nikawatoleeni nini vyeti vya ndoa na uwezo huo.
Kumbe
Yule mume wangu kabisa na ndoa msikitini na shehe kafunga. Shehe Abdul Ramadhan Karim ndo alonifungisha mimi ndoa. Yeye anakataa kivipi?
anasema wewe hapana, hajawahi kufunga ndoa, ndio hivyo alisema.
Ndio ninapokuambia kalogwa. Yule sio akili zake, ila ipo siku atarudi na atasema mbele ya umati wa watu kwamba mimi ni mke wake na ni wa ndoa. Mimi naweza kupambania penzi ambalo sio langu? Yaani mimi niishi tu na hawara afu nimng'ang'anie hivyo? Mimi sio chizi, najielewa. Yule ni mume wangu, nimezaa naye mtoto mmoja na nimefungishwa ndoa na huyo shehe. Umenielewa vizuri? Yupo, na hata ukisema nikuitie yupo. Na vyeti vya ndoa pia ninavyo. Kwa hiyo ndo maana siwezi. Na kwa nini hajanipa talaka yangu? Anabaki anaongea ongea na anaongea maneno yote haya, sio yeye kashawishiwa.
Anasema hawezi kukupa talaka kwa sababu hana ndoa na wewe.
Hajielewi babu.
Okay. Kwa hiyo Mama Salama pale tutegemee nini? Na wewe utaenda pale utakuwa unasimama tu au
Sasa nisimame mimi sanamu. Yaani nimeenda kabisa sehemu penye vibe. Na nikiwa na vibe nadhani unanielewa vizuri. Wasambaa nakwambia wanteia. Nikiwa kwenye vibe na kuaga na moto mwingine tofauti, utu uzima wote na uvua na ika pembeni.
Na kuaga live nikiwa kwenye vibe. Wewe naomba tu kesho hiyo sijui kesho sijui baadaye uwepo, afu uone hapo kwenye ukumbi kutakuwa na vioja gani. Mbona hapo yani hapo unaruka judo ukimlukia unamlukia muhusika wako unakaba. Unaruka judo ukiinuka unakaba. Ah, mimi nawaonea huruma.
Jamani, raha, raha sana. Raha inatia raha sana. Sababu kamati yangu ya ufundi bwana indondoshi. Naishukuru kwa hilo. Masalama, naomba tushirikiane sisi. Letu liwe moja. Pasitokee kidudu mtu akaja kutufarakanisha. Sitopenda kwa kweli.
Hawawezi.
Kumbini
Na mpaka sasa hizo washatushindwa.
Washatushindwa babu.
Pale ukumbini patakuwa na mziki, naona kabisa umesema kutakuwa na mziki wa tayari. Unaenda kuzimwa au nao upigwe tu?
Mziki hauzimwi babu. Yaani mziki unachezeka, pombe zinanyweka huku watu wanapoa kichapo. Yaani shughuli ina nakwambia ina raha za design tatu. Kuna kinywaji, kuna kipigo, alafu kuna mziki. Ushaona shughuli inachezwa na mziki alafu ina kipigo. Yaani unampiga mtu alafu unamwambia cheza hapo nichezee. Yaani nakupiga alafu nakwambia hebu nichezee hapo chura nione chura anavyotetema. Nyinyi ndo mnachukua na umeza watu. Anachezee chura hapo. Hawezi, atakula kichapo huyo mpaka ataweza kucheza chura siku hiyo. Yaani unapigwa kuna mbwa cheza.
Watu leo watanyoka sana. Kuna watu wanatamani waje kwenye shughuli yenu, lakini kuna watu wanasema nyinyi hamwezi kwa sababu wale wanajitamba sana.
Yaani kitakachofanyika pale, kwa sababu wazee wa kutrendisha watakuwepo. Si unanielewa? Kwa sababu wazee wa kutrendisha watakuwepo, si tunawakaribisha. Na anayetaka yote kuangalia timu nani kipigo kinavyoendelea, karibu Madela tuna
Kumalizia malizia, waambia kina Mama Khadija maneno tu wayajue kabisa nini kinakuja kutokea.
Kitakachokuja kutokea nadhani mpo live mnaona saizi. Kitakachotokea pale ni judo ngumi. Judo ngumi, judo ngumi ndio kitakachoendelea pale. Yaani una
Judo ngumi mziki. Judo ngumi mziki. Yaani unapigwa afu unaambiwa cheza. Nataka tuone wanavyocheza.
Nataka nikupe na wewe nafasi uongee maneno yako ya mwisho ambayo unahisi bado hujayaongea kabla tujamaliza.
Mimi kabla tujamaliza nilikuwa nasemaje? Jamani, kama unajijua huna pulling za kutosha, basi uwanjani usitokee kwa sababu utaaibika. Kama we mtu mzima, we msichana, sijui ndio umekodishwa na kamati ya wewe Khadija, utaumbuka. Ni bora ubaki nyumbani tu mapema. Waambie kama ni dera lenu mnaninunulia, silitaki. Utazalilika, bora ubaki nyumbani. Hilo tu ombi langu.
Okay, asante kwa muda wako.